Kuguza mke ya mtu. Jaka anakuangalia tu, anapiga gitaa. Lakini unadhani amejaza, anachunga mali yake. Jaribu uguze kendi. Atatoanisha vyombo zote. Amen. Aya, ya, ya, ya. Unaona Enoch anaingianga hapa, lakini hata akiingia amwache step mbili. Anakaanga naomba, anasema Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru, nasema ni asante, asante kwa kunirejea. Na mbona hajakuja Baba, mbona? Amen. Yaani kama kuna mtu anakuwa na wivu kabisa, mara ya kwanza mwanaume. Hata wale wanauawa kwa BNB, kama si maroho ni wivu. Maybe ameona ka message kameandikwa. Unajua wewe ukiona message imeandikwa huyu sasa baby, utalia useme sasa angalia nani anakuita baby. Lakini kidogo kidogo ukimwambia wewe ndio babe, ule ni baby, wewe ni babe. Kidogo kidogo atasema basi sawa. Atasikia. Lakini ya kwako sasa all right, on time. Makosa. Unasikia anasema makosa. Sasa ilikuwa ni harakati. Amina. Amen. Amen. Unaona mzee ameingia. Unajua, samahani, niseme siku moja mzee wa kanisa akatembelea, no, pastor akatembelea mshirika. Kumbe mama akitengeneza kamkate, amina, anampatianga mzee wake wakati mwingine kafu, anampatia kafu ijapakwa blue band nini nini, na akimwekea na mo. Anambia ndio hiyo, jipange, mimi acha niende job. Yaani wanawake wengine hapa Mungu aonekanie nikikuona. Sasa pastor kwa sababu ameingia, pastor akaingia, mama akashughulika, hey daddy, hey daddy, hey daddy, akamletea kama yai na kamkate kamepakwa blue band, kama akampatia na akamsava, aka kneel down kabisa. Hey. Sasa baada ya kumsava ame kneel down, akampatia akamwambia, hey, karibu. Hey, mzee amekuja, hajawahi patiwa mkate imepakwa blue band. Mayai anaisikianga kwa jirani. Mama yangu we, kidogo kidogo pasta na yeye, hata yeye hana hekima. Unaingiaje nyumba ya mshirika? Ni mama peke yake ako ndani. Wewe pasta, we ni pasta, we ni muhuni, we ni mwizi, we ni jangili, jambazi,
Boko Haram.
We ni Boko Haram. Amen. Kidogo kidogo hivi pasta tu ni hapa, afwa, anafyeka ni kama na contract. Efwa, efwa, efwa. Kidogo kidogo mzee ameingia. Kuingia mzee akaangalia pasta, akaangalia, akaangalia, akaangalia pasta venye ako shughuli kabisa. Shughuli, shughuli ni shughuli, yani kazi mwafaka. Ghafla bin fu, mzee akajirusha kwa room, akachomoa panga shua. Akakuja akasema pastor 1, pastor 2. Akamwambia pastor, unapenda maisha yako, upendi maisha yako? Akasema, ndugu, tunaweza ongea, mimi nimekuja kuleta maombi. Akamwambia, hapa kwa hii nyumba yangu mimi ndio pastor, na tena namgonga na hiyo panga, mimi ndio pastor. Akasema, baba unaniua. Mzee alichomoka hiyo nyumba, yaani pastor alikimbia vu na pastor na Biblia zake na koti yake imehangia kama ya usicheze. Amen. So, kama kuna mtu ako na wivu sana, mwanaume anakuwa na wivu na mke wake. Hapo tumeelewana? Amina. Amina.
Sasa hivyo ndivyo neno linasema kwamba na baada ya kuwarejesha, alipowarejesha aliwapenda zaidi mpaka akakuwa na wivu sana na wao, ambapo hakuna adui tena angeliwahi wavamia tena. Ninasema kama ni kupendwa na Bwana, upendwe zaidi katika jina la Yesu.
Amen.
Hey, nasema upendwe na Bwana. Sema amen.
Amen. Amen.
Unajua kidogo kidogo nimeshangaa na mafunzo ya Kenya. Kuna vile wapasta wa Kenya wanatupeleka. Na hiyo nilisikia tu baada ya kuwa fika huku. Unasikia pale kwenye msibani shimo, yani maiti kiteremshwa. Unasema sasa, wanasema unajua tulimpenda lakini Mungu amempenda zaidi. Nani alikudanganya? Hivi mimi sipendwi na Mungu? Tena napendwa zaidi. Nakwambia ninapendwa tena zaidi. Hivi nakuuliza, Mungu atakupenda zaidi wakati uko maiti ama wakati uko salama? Wakati naweza shika microphone nisimame hapa nihubirie hawa wote na nilete faida kwake, atanipenda zaidi ama ananipenda hafu? Sasa nikifa si ni huzuni kwake? Alafu aise, tuulizane ukweli, ni kifo gani kinapendeza Mungu sana? Miaka 30, miaka 40, miaka 20, miaka 50, miaka 60. Afadhali hata ile miaka ya Ayubu 70, na hiyo miaka ni ya Ayubu. Maanake Biblia inasema kwamba na utakaposhika neno langu na kulitii utaishi na kukula mema ya dunia. So hajaweka timeline. Ile timeline ya 70 ni wakati ni Ayubu anaongea. Ayubu 14 mstari wake wa kwanza, ya kwamba na aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi. Ni kwa sababu ya tabu alipigwa. Akaona ni kama kila mtu. Ayubu kwenye upo, ujue mimi kwa msafara wako sipo, mimi nitaishi miaka 100 na miaka 120. Wewe pumzikanga. Amen. Endelea nimalizie.
Mstari wa 26 maandiko inasema, nao watachukua aibu yao
Yasemaje? Nao watachukua aibu yao
na makosa yao
wale waliokuonea, wabebe mashida zako. Sema zote katika jina la Yesu. Endelea.
yote walioniasi watakapokaa salama katika nchi yao wenyewe, wala hapana mtu atakayewaita hofu.
Watakapokaa salama katika nchi yao wenyewe, wala hapana mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimekuja kutangazia mtu katika huruma ya Mungu unaweza ukapata fursa nyingine tena. Nasema unaweza ukapata fursa nyingine tena.
Amen.
Hapo wadada ambao ni wale mnasemanga ni single mother, hebu nione wewe uko na mtoto na hauna mzee. Siogope, mimi nataka nikutangazie ndoa halafu una nani? Una mtoto na hauna mzee. Kwa unaona aibu? Okay, kama unaona aibu usiinue. Nyanyua vizuri hivi. Maureen, kunaendaje kwani hauna imani na Yesu bwana, unaona anakutoka tu. Hebu nyanyua vizuri, nyanyua, nyanyua. Sasa wacha ni shusha nikwambie kitu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa wewe sikiliza vizuri, wewe dada ambaye ulizaa mtoto na hauna mzee. Sikiliza. Usichukue fursa ya kujichukia. Amesemaje profeti wako? Usichukue fursa ya kujichukia kwa sababu kuna matumaini tena. Hey. Maybe ulikuwa umepatana na Yakobo na wewe ulikuwa Lea kwake, lakini utafanyika Rachel kwa mwingine ambaye he is your right person. Sikia. Na mimi katika hii kanisa na kule nilikuwa nahubiri, niliambia watu ya kwamba usijaribu kuita huyo dada single mother, nikikusikia tunamalizana. Huyo alienda road test aone kama anaweza akafanikiwa. Amina. Hiyo ni bahati mbaya. Anyway, we call it bad luck. Amen. Bad luck. Alipatana na jangili, jambazi.
Likamdhuru. Lakini sasa ipo fursa nyingine. Hey, dada, unaona venye umerembeka, kanyoro umekatengeneza, makeup umeweka. Hiyo makeup ya red inaitwaje? Lipstick. Mama yangu, nakwambia kuna mzee anapitanga mahali anasema, oh my God. Haki Mungu, nilikukosea nini? Sasa wewe ni prayer item ya mtu. Unaitwa nani? Eh? Eunice. Hata niko na Eunice mwingine, mko kwa safari moja. Sahi. Sahi kuna mtu anapitanga mahali anasema, my father, my father. Oh, shakarabaganda. Ripakosa leader. Najua siku moja Hodari aliniambia kama Doskuve Lazonia Elovenoscuvenia, kama singekuwa niko na kitu mahali nimedofila zone, hii kanisa ningeibuka na mtu mmoja. Ni huyu alisema ati ni nani we nawe. Amen. Amen.
Amen.
Sasa sikiliza, usichoke kuomba, usichoke. Lipo tumaini kwa mtu uliokatwa, unaweza chipuka tena. Wewe ni mke ya mtu mahali. Wait upon the time of God. Hey, nakwambia kuna mtu hapa ataingia na mtu yake. We vipi? Huu ni mtu yako. Kwani huyu akienda kinyozi nao naenda naye? Jamani, naomba niwaonyeshe ndoa takatifu hapa. Simameni. Simama. Ah, ladies and gentlemen, this is now the time to introduce the man. Oh, karibu niseme the man. Unajua sasa hii kati inakaa sawa kabisa kama ya Sam. Wow. Ninapenda nione watoto wenu wako wapi? Wako hapa nje. Hebu mlete haraka. Leta mtoto wake. Nihudumie watu. Sema amen. Niguze watu wawili watatu alafu niwaombee. Mko tayari? Are you ready? Shout amen.
Amen.
Very nice. Wow, yuko wapi? Huyu ni wapi huyu? Ah, ndio huyu. Kambebe ni mwanao. We mzee beba mtoto. Mama bebe mtoto miezi 9 alafu abebe tena. Ya. Hii baba sasa ni no DNA. Kichwa ng'aa. Mchongo ng'aa. Kuna kinyozi nimeishi kutamani kuona, kinyozi wa Jack. Jana nilimuona. Sasa ninatamani kuona kinyozi wenu. Hey. Pamoja na watoto. Wow. How are you? Sasa kababa, uko vizuri? So, lakini nyinyi ni wahuni. Sawa. Kaeni hapa nikuje niwararue. Na nikiwararua mtatoka hapa mumerekebika na mtaenda mbinguni vizuri. Amina. Ile ndoa ingine nilisaidia iko wapi? Ingine ilikuwa imeniambia itakuja, haijakuja. Iko wapi ile ndoa tulisaidia Sunday? Mama mkubwa, uko wapi?
Yule pale.
Hey, ona tabasamu sasa. Ana smile. Hii. Natia mware. Natia. Niko ni bui. Ote manto. Maneni kwaje?
Uko poa.
Mzee ako sawa?
Mm.
Mnapangana. Hiyo smile unampatia. Walitoka hapa bwana, walikuwa wanaangaliana kama Al-Shabaab na jeshi la Kenya. Bwana asifiwe. Lakini sasa jamani, wana hata mama anafurahia. Wow. Akipigia Mungu wangu makofi mazuri. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio. Heri wamtumainio atapata.
Bwana
Kanisa limtumainio Bwana, oh.
Anaweza.
Anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana.
Oh. Jack, wacha nisome mstari moja tu. My son, nisomee hapa Matthew chapter 5 verse 7. No, nisomee Isaiah. Soma tu Matthew 5:7. Matthew 5:7. Soma, usisome Isaiah, soma Matthew.
Mathayo 5:7.
Kuna watu wako tayari kusaidiwa. Sijui kama mko ready.
Heri wenye rehema,
Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema.
maana hao watapata rehema.
Heri wenye, maana watapata. Sasa hapo kidogo naomba nichukue dakika moja nizungumzie hapo. Yaani kuna watu hawananga huru. Yaani unapata mtu mnaishi na mtu. Hivi hivi kuna kitu ninajiuliza. Wewe mwanaume, niongee tu na nyinyi kama mfano tu kidogo. Wanaume, haleluya. Kijana, umeanza maneno. Sikia. Unachukua dada, kadada ka mtu. Kuja nikutumie mwanangu. Unachukua dada. Bwana asifiwe. Dada mzuri kama huyu amesimama imara. Kweli kabisa. Alafu mnaanza kuitana sasa baby, boo, honey. Simseme zenye mnawaitanga. Hata kama unaitwanga ngwashe. Okay, sawa. Sasa chiwawa. Chiwawa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa alafu mnaitana majina mazuri matamu hapo mwanzo, mnapendana mno, upendo unakolea vizuri kabisa, mpaka mkikaa hivi unamwambia Hodari alipigia girlfriend yake simu akiwa kwa gari, tukiwa pamoja, unajua ni driver yangu pia. Nikasikia ameambia mrembo wake ati unajua nikikunywa maji nikiangalia ninakuona ndani. Nikasema mama, hey. Nikasema baba simamisha gari kidogo. Nikamuuliza umesemaje? Akasema baba, hii ni roho yangu. Hey, Mungu wangu. Sasa mna mpaka unamwambia you are the only star in the sky,
In my sky.
In my sky. Na siwezi kula kabla na sasa umemaliza. Amen. Isaiah iko hapo. Soma nisikie.
Isaya 54 mstari wa 7. Kwa kitambo kidogo nimekuacha, lakini kwa rehema nyingi nitakukusanya.
Aka hapa. Sasa sikia. Umeongelesha dada maneno mazuri mkianza safari. Hey. Wanaume, inatokeanga wapi? Unaanza kumwambia nyina wa boy, nyina wa Wanjiru. Ewe. Ewe. Kwani unisikii? We. Oza. Yi? Yaani mnapigiana simu. Kitambo ilikuwa yes baby. Sasa ukipigiwa sema. Yaani ukisikia yule mwenye anaitikwa vizuri. Sasa baby, huyo ni nyumba. Yaani leo unaweza tofautisha simu ya bibi na Ngoja sasa niulize. Wewe bwana, simama. Bibi yako akipiga simu na muitikangaje? Wapi microphone hapa? Wewe simama, mushikie microphone hapa. Baba unamuitikangaje?
Hi babe.
Ah, ako nyuma yako baba. Ni vile anaogopa ukifika nyumbani unaweza fanya ile kosi ya madondi. Anaweza bondwa. Dada unaitongaje? Usimame naongea na wewe ukiwa umeketi vipi? Unaitongaje?
Akinipigia simu.
Si useme.
Nasemaje?
Venye anasemanga. Anasemanga unasemaje? Si niliwaambia? Sema. Acha niulize afande, afande. Simama afande. Huyu mke wako akikupigia simu unamuitikangaje?
Yes, mama.
Yes mama. Oh my God. Lakini ngoja tusikie na usiende kutumia kosi ya kiganjo kwake. Dada, unaambiwa ngoje?
Ananiita mama.
Na wewe unamuitikaje?
Ba brave.
Eh?
Ba brave, mama.
Ba brave. Ba brave ni ya mapenzi ama ni jina ya mtoto?
Ya mtoto, jina ya mtoto.
So jina ya mahaba ni gani?
Mama.
Na yeye baba. So ni baba na mama. Baba, mama ulimwacha nyumbani? Na wewe babu ulimwacha nyumbani. Kwa hiyo tafuteni majina mengine. Hapa mnatuzingua eti. Wewe songea hapa, acha kuharibu line. Sema amen. We, hapa iko mtihani mgumu sana. Sasa nilikuwa natamani niulize Jack lakini wacha niache. So utasikia Jack anasema eh? Acha niulize Kendi, Kendi. Una So mtoto wa wenyewe unamchukua. Baada ya kumchukua mnaongea vizuri. Hii satani, shetani inatokeanga wapi? Mnainukiana mpaka unaanza kumuona ni shetani, ni pepo, yani hakaliki, hakai. Hafai. Hey. Bwana asifiwe. Masi. Huruma. Huruma. Huruma zilienda wapi? Watu wa Mungu, huruma zilienda wapi? Esbon, venye unamuitanga baby mkiwa katika uchumba, endelea kumuita hivyo mpaka akizeeka. Mimi wangu nitamuita mpaka mwisho. Yes, honey. Wangu namuitanga chiwawa. Sasa chiwawa. Bwana asifiwe. Huruma zilienda wapi Bishop? Masi. Pastor Priska. Oh, karibu nikuulize unaitongwa na lakini. Yes. Boni, unaitangaje? Yes. Simama. Anaitonga aje ule unamuitanga?
Siri. Siri.
Siri. Si ati hayuko. Microphone huko. Unaitonga aje? Baba, kuna uongo hapa. Kicheko hicho. Anaitonga aje? Cynthia. Swiri. Eh? Amesema sema. Aswiri. Swiri. Mimi najua ukijua ukisikia unaitwa Swiri. Hiyo usiku. Kasarani Stadium. Mercy. Yani it is only in Kenya nimepitia pahali nikaona jamaa anapigwa ngeta.
Jack, jamaa anapigwa ngeta na mnapita. Mtu anapita na jamaa anaperembwa. Hii niliishi plot hapa Githurai. Ili niwahudumie. Niliishi plot hapa Githurai. Mama fulani tulikuwa tunaishi hivi na tunaangaliana yeye na mzee wake. Na mimi nilikuwa hapo. Siku moja mzee akakuja na vest inanuka marashi na tofauti yenye iko kwa nyumba. Mama yangu we, alipigwa we, kwa sababu ameuliza hii marashi mbona ni tofauti na ya hapa. Na wazee ni waongo. Mzee akaanza kujidefend, oh, unajua kwa matatu watu wanasongeana, oh, unajua sasa hiyo marashi kuna venye inabaki kwa vest, kwa vest imepita shati ikaenda kwa vest. Uongo. Huyo mtu kuna mara amejifunika blanketi. Amepita kwa chiwawa, si ndio? Bwana asifiwe. Ainuliwe Yesu. Mama baada ya kuuliza alipigwa. Mama alipigwa, alikuwa anakaa tu anauliza. Anaitana, oh, Pastor Sam, Pastor Sam, Pastor Mzingula. Na mimi niliambiwa na baba yangu, bibi na bwana wakipigana unaweza achwa wapi? Lakini sasa vile nilisikia venye kunaenda, ilikuwa tu ni vum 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 vum, yani kupigwa. Mzee ameloka. Hata majirani kutokea banange wakuja angalau waseme wacha wacha, hakuna hakuna. Mama alipigwa akaitana majina yote. Mimi ndio nilitokea mwisho mwisho nikasema, baba sasa umemaliza, ni kama sasa umemumalizia, mimi naenda kuita polisi. Kusikia polisi ndiye akaacha. Yani mercy, huruma. It is only in the church. Dada anaweza fungiwa nyumba mkiwa mnaabudu pamoja. Ndugu anaweza onewa mkiwa kwa pamoja. Munakaa wawili, munapanga njama ya kumaliza mtu mpaka hakuna hata mmoja anaweza tokea ajisalimishe ama aenda aibe siri. Japokuwa mimi sometimes hapa kuna wengine walikuwa analeta hii, mimi macho yangu ni makali, nikawawahi kamoja nikakapiga shwi. Sema amen. It is so bad kukaa pahali unamzungumzia ndugu yako, dada yako, unamuundia njama mbaya. It is totally bad. Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu makofi mazuri. That's why the Bible says, na wale watakao onea huruma pia wao watahurumiwa. Matthew 5:7. Hiyo tu. Achana na hiyo Isaya. Sasa soma Matthew, ndio sasa nivuke hapo. Achana na Matthew na Isaya. Soma Matthew 5:7.
Mathayo 5 mstari wa 7.
Yes.
Heri wenye rehema, maana watapata rehema.
Heri wenye rehema, maana watapata rehema. Huruma, huruma. Unapata katoto na kapiga we. Muona Kenya bana, katoto kadogo kama haka. Wewe unapigaje mtoto anatoshana hivi? Hey, mimi mama watoto apige mtoto wangu nikimwona, hata anajua. Nilikuwa ninatoka nje, anapiga, ninarudi. Ukipiga mtoto wangu, Bwana asifiwe. Huruma. Mimi I am a man of mercy. Wangapi wanajua kwamba pastor wetu ni wa huruma sana? Mimi ninakuwa na huruma sana. Mimi na huruma kabisa sana. And because of that, may God bless you so much. Pigie Yesu makofi mazuri.
Amen.
Nipatie dakika zingine 5 ama 10 za kuscan kidogo. Simama nyinyi wawili. Yes, you are the Lord. You have your microphone? Most High.
Yes, you are the Lord. Shalamaniana.
Yes, you are the Lord.
Zalofala doskida. Sema wewe ni Bwana, mfalme wa falme, Jedia dabada,
Wewe ni Bwana.
Mfalme Yesu.
Amen.
Dada, Bwana asifiwe. Ndugu, kwanza wacha nianzie kwa dada. Dada, Bwana asifiwe.
Amen.
Uko salama?
Yeah.
Neema ya Bwana ikutoshe. Amina.
Amen.
Saidia mtoto, saidia mtoto hapo. Kendi, saidia mtoto. Sitaki kukuwa interrupted. Nauliza, naona ukibeba virago ukitoka kwako ukienda. Eh?
Eh.
Ni nini imekusababisha kaweze kutoka?
Tulikosana na Bwana.
Mlikosana na Bwana. Na ni nini inafanya mkosane?
Mimi sijui.
Mupatie microphone. Ndugu, Bwana asifiwe.
Amen.
Mzima. Mzima.
Mzima.
Nimemuulizaje, uko mzima ama uko mzima bwana?
Niko mzima.
Good. Ndugu,
Yes.
kati yako na mke wako nani mlevi?
Mimi.
Eh?
Mimi.
Wewe ndiye mlevi.
Yeah.
Kwa nini unalewa?
Hata siwezi elezea.
Huwezi elezea. Je, wajua hiyo kulewa kwako ndiyo chanzo cha mke wako kutoroka?
Sijui.
Haujui? Wewe hauleti amani kwa mkeo, ndio maana mkeo anafunga virago anaondoka. Na hata nikutaarifu mapema kama nabii wa Mungu, hivi karibuni huyu mke atafunga tena virago na ataondoka. Na akiondoka this time hautamwendea arudi, ataenda na ataenda. Unanielewa kile na inasema?
Nakuelewa.
Atafanyaje?
Ataenda.
Ataenda. We mwanaume ukipata hela unapeleka wapi?
Peleka kwangu.
Unapeleka kwako.
Yeah.
Patiana microphone hapo. Dada, ukipata microphone, Holy Spirit of God. Akipata hela analeta kwako, unaziona hela zake ama uzioni? Mkinidanganya nafunga kesi yenu, mnakaa chini, mnaenda mnalimana. Sawa? Ninataka niwasaidie.
Si kila siku.
Si kila siku. Maana wakati mwingine anakwenda kuzipiga.
Eh.
Anaenda na kunywa. Ana charge. Hapa ikuja, amewahi kutandika.
Eh.
Anakupiga mara ngapi kwa wiki? Hiyo ni dozi. Yeah.
Tunakosanaga kutoka Friday.
Inua microphone nikusikize.
Tunakosana Friday, Saturday, Sunday. Lakini kutoka Monday hatukosani.
Kutoka Monday hamkosani.
Eh.
Mnaitana wapenzi.
Eh.
Lakini kutokea hapo Friday, Saturday, Sunday. Wapendwa, hata kama wewe hauna macho ya kiroho kama nabii wako, hiyo ni mapepo, si mapepo? Nimewauliza tena, ni mapepo, si mapepo? Amen. Sasa imagine hawa watu.
Young. They are totally young. Sasa nataka niwaeleze hivi. Kuna maroho yametupwa kwenu. Because I see. My sister, kuna kitu nataka uconfirm na mimi. Wakati ambapo inafika mida ya jioni, there is something ambayo inapitanga hapo, ni kama paka.
Yeah.
Oh, usilie, mimi nataka niwasaidie. Mzee, kiti inapita kama hapo kama paka.
Ndio.
Alafu wewe mwenyewe unaanza kujisikia ni kama si wewe, unasikia tu uende tu kwa baa ukunywe, alafu ulete vurugu kwa nyumba.
Eh.
Hata wakati mwingine unamwambia si utoke.
Ndio.
Wewe mwenyewe ndio unamfukuza tu bila kujua, lakini akishaondoka sasa akili yake inarudi nasema, ah, nimefanyaje?
Ndio.
Sikiliza, si nyinyi, shida si nyinyi. Shida ni roho ambao mnatupiwa, haitaki mkaweze kukaa. Na mimi nataka nikueleze kijana yangu wewe, nataka nikueleze,
Ndio. Ndio.
there is a spirit ambaye inatupwa kutoka pande yenu isiyotaka ndoa kwenu ikaweze kusimama.
Ndio.
Ndoa kwenu kijana hazisimami.
Ndio.
Mimi nataka nikuelezee, na wale zimesimama zina mivurugano, ukweli uongo?
Kweli.
Sasa mimi nataka nikueleze tatizo, hata kama kwa kina dada pia kuna mashida fulani, lakini kwenu ndio chanzo cha kutotaka ukaweze kukaa na boma lako. You know, unaweza, ndio maana waambianga before ukaweze kuolewa ama kuoa, tamani kujua historia ya huyo partner wako iko vipi, kwao kunakaaje, kunaendaje, usije ukajidumbukiza tu pa. Because whenever you connect with that person, ina maana ya kwamba mmeshakubaliana na madhabahu ya kwao. So kama una nguvu ya kupigana, yale madhabahu yanaweza kumeza. Kama kwao wako na roho ya kufirisika, hata wao unafirisika. Ndio maana wengine mnapatana partner wenu mkiwa na mali. My God. Sholamania nazida. Unaanza kufirisika, unaisha. Kumbe tatizo si wewe, tatizo ni yule mmepatana na yeye. Mimi nataka nikuombee Mungu wa mbinguni akuondolee hiyo pepo na aondoe hayo mapepo ambayo yamewafunika yasiyotaka mukaweze kuendelea katika jina la Yesu. Wasaidike, wasaidike. Braza, ukipata kazi zinaponyoka tu.
Ndio. Ndio.
Hauna kazi. May God restore your life. Nasema Mungu arejeshe maisha yenu, awajalie neema na wapiganie.
Amen. Amen.
Nitawaombea na mtakaa vizuri.
Amen.
Mumetokea wapi?
Murang'a, Muruka.
Mmetoka Murang'a. Sehemu inaitwaje?
Muruka.
Moroka. Yaani mmetoka all the way kukuja ibada hapa.
Ndio.
We? Murang'a, Moroka. Wamekuja kutafuta Mungu hapa. Unakaa wapi? Hapa tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu awasaidie. Na hiyo sacrifice ambayo mmeweza kuchukua hatua na kuja hapa msaidike.
Amen. Amen.
Mungu awasaidie. Nitawaombea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Twende kwa ule dada. We dada simama. Wewe. Glorious God. Yeah. I bow to
Before your throne.
Dada, Bwana asifiwe. Uko mzima?
Niko mzima.
Umetokea wapi?
Naishi tu
Unaishi wapi?
hapa Kongo.
Hapa Kongo. Nani amekuelekeza hapa?
Nimekuwa nikisikia mkiimba,
Umekuwa ukisikia tukiimba.
nikasema nitakuja kushiriki hapa leo.
Oh, kwa hivyo tunasikika mpaka Kongo.
Hapa.
Umepita pita hapa.
Eh, sikai huko chini, hapa tu.
Ah. Oh, unakaa tu hapa within.
Eh,
Oh. So ukasema wacha nitembelee hilo kanisa.
eh,
Sasa ndio hao umetukuta. Sawa eh?
eh.
Ila mimi nataka nikusaidie katika maswala manga idha matatu.
La kwanza, yuko wapi baba ya mtoto huyu?
Alisema ameenda kanisa.
Alisema ameenda kanisa.
Eh.
Haya, mi nataka niingie katika hiyo boma yako. Hii boma yako kuna pepo linatawala hapo, na ni pepo ambalo linataka kuwatenganisha kwa kipindi kifupi sana. Unajua?
Ni ukweli tumekuwa hata hatuelewani. Hata usiku nimeota tu ndoto nikipack vitu nikienda. Nikaona akichukua nguo zenye nimeweka akirusha kwa maji nikiwa nataka kuenda kwetu, but hii mwaka hatuelewani pia.
Hamuelewani.
Eh.
Kwa hivyo umekuwa na ndoto jana usiku
Nimeota hivyo nikiwa na pack nguo niende, akaanza kuchukua hizo nguo akirusha kwa maji, ndio nikaamka.
ukiwa unapaki nguo uende. Okay.
Eh.
Unasema umekuwa ukipita hapa ukatusikia, ukaja usaidike, na umekuwa na shida ya ndoa, na prophet hapa hakujui, hakufahamu, lakini amekueleza kwamba ndoa yako inafanya nini?
Eh, nika eh,
Inaisha. Sema inaisha.
Inaisha.
Useme kwa ujasiri, usiseme kwa ujasiri. Nisipokatana na hiyo itaisha, lakini kwa sababu umefika katika dawa ya uponyaji, hiyo ndoa isiishe.
Amen.
Yaani nyinyi mnataka avunje ndoa. Sema amen.
Amen.
Sikiliza, nataka ukaweze kufanya maombi, ingawaje wewe na maombi yako. Dada, unaombanga?
Naombanga, lakini saa hii najipata naomba, lakini sina, haitoki kwa moyo. Unaomba unapata, unawaza kitu ingine. Hivyo ndivyo niko.
Nataka uniambie ni kitu gani unawaza. Huyu ni nabii,
Najipata hata nawaza kitu yenye iko hapo hata ya nyumbani.
huyu ni nabii.
Sijazwi na roho kama hapo awali vile unaweza focus kulilia Mungu muita kwa roho.
Yeah. Ah, hawezi omba tena.
Najipata siwezi saa hii. Eh.
Okay. Sasa Biblia inasema kwamba na mpanzi alipanda. Baada ya kupanda akaenda nyumbani akalala. Dada, Bwana asifiwe. Mbona umekaa makini sana? Nashangaa yanayojiri. Alipoenda na akalala, yule mwovu alikuja na akapanda magugu. Sasa wewe wakati ambapo umeenda umeomba ukaweza kupata ndoa, ukakaa ukasema basi, wamama oye, hiyo ndoa yako kama uliipata kwa maombi, endelea kuiombea. Kama uliipata kwa uganga, usisahau njia ya mganga. Hey, siku ile utasahau mama yangu. Bwana asifiwe sana. Siku ile utasahau. Akina hizi simu simuzizimange tu. Aya, because of that story nimeona hiyo dada venye amekimbia. Chukua simu yako, weka flight mode. Bwana, msichukue simu. Nilikuwa nasema simu zenu ziingie flight mode kwa dakika chache, halafu ni nani? Unajua wakati kama huu Roho wa Mungu anatembelea watu na kuweza kuwasaidia, ndio ma distractions zinaingia. Distraction, distraction. Praise the living God. Na huenda mtu kama yeye alikuwa asaidike, lakini unapata something comes. Praise the living God. So sikia, wewe unatakiwa sasa hivi uanze maombi. Uanze nini? Maombi. Maombi nitakuombea. I'm going to pray for you. But even you have to pray. I would like to call you the mother of two. Uko na watu wangapi?
Wawili.
Wawili. And this is another kid which is coming. Sababu nilienda kuona nikaona umepata mimba ya mtoto kijana. Unaelewa? So Mungu anataka akaweze kuwapanua, lakini shetani pia amewafuatia, anataka kuwamaliza. May God help you in the mighty name of Jesus. Again, Mungu aondoe ugonjwa kwenu. Mgani?
Nikagonjwa.
Anakuanga akiwa mgonjwa kila wiki hospitali.
Oh. Kila wiki hospitali.
Hata saa hii ako na joto.
Zolo bragadoskida. Mungu wa mbinguni amponye. Nitamwombea. Nitamwombea. Sema amen. Hilo ni jambo la pili. Jambo la kwanza ilikuwa ni ndoa. La pili ugonjwa. La tatu Mungu aondoe kesi. Mungu awapiganie, awasaidie. Sawa sawa. Mungu awasaidie. Have a seat. Unaweza mambo yote, wewe mwaminifu. Unaweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Mwaminifu, waweza mambo yote, wewe mwaminifu,
Unaweza, unaweza mambo yote. Unaweza Baba.
unaweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Dada, vipi?
Poa.
Safi. Wewe Mkamba?
Eh, ndio.
Eh? Okay, ndio maana wamekumaliza Wakamba wenzako. Dada, hivi tunavyoongea, kama Mungu hangelikupenda zaidi vile wa mapasta wa huku wanazikanga wakisema Mungu amekupenda zaidi.
Ndio.
Mimi nataka nikueleze hivi. Wewe ungekuwa mwenda wazimu. Sawa? Ungekuwa nini?
Mwenda wazimu.
Mwenda wazimu. Na ili hali mtoto huyu anastahili kuwa mwalimu. Tena huyu mtoto anastahili kuwasaidia. Bwana asifiwe. Jina la Bwana ibarikiwe.
Amen.
Nimeona akiwa taa, akiwa msaada ya kwao. But see, the devil is a liar. Mtoto karibu akuwe mwenda wazimu. Takuonyesha nikienda kumwombea. Takuonyesha maneno, utashangaa. Dada,
Ndio.
unakaa wapi?
Kwa Githurai 44.
Unafanya kazi gani?
Hakuna.
Hakuna. Unakaa na nani?
Anita.
Nani? Nani?
Anita.
Anita. So wewe kwake nani?
Best yangu.
Best yako. Kamerogwa haka. Haka kamerogwa vizuri proper. Kameshughulikiwa na Wakamba. Enda na hii simu pale kwa madhabahu niwekee. Sifa. Bwana asifiwe. Wacha ikae huko. Ikae huko na Habi. Ikae huko na Habi. Ulikuwa una chat na Habi au kuna chat na Habi?
Ipo njia
Mimi ni mbaya, sema amen. Wewe dada wewe. Ona venye kananiangalia. Kaa chini. Nataka nikusaidie, sawa? Maana umetafuta hata kazi haupati. Tafuta nini hakuna. Kila kitu uko na roho ya rejection wewe. Hata huyo amekubali, lakini wacha nimpasue akiwa hapa. Anajiuliza utapata kazi lini? Anita, haibisha shetani ama unihaibishe mimi, one of us. Unajiuliza atapata kazi lini ama ujiulize?
Najiuliza.
Yaani mimi nimeumbwa hivyo, ni hapo tupasuane kabisa. Kaa chini Anita, na Mungu akusaidie upate mume akuoe ukae vizuri. Pana azeeka sasa, unaona venye sasa umekaa hivi sasa ndio umeiva. Sema ameiva, apakuliwe, sema amen. Lakini Anita, mimi nitakuombea, unitafutie sadaka, mimi nikuombee. Maanake kila kijana anakuja kuongelesha, Wakati mwingine unamtoshanisha, unamwangalia hivi, unamwangalia juu hivi, unaangalia hivi. Kitambo angalia ya tatu, ashaondoka. Sasa unazubaa. Na wale wanakuja tu, wengine ni watu wameoa, wako na mabwana zao. Mabibi zao. Anataka kuja tu apite juu ya reli aende. Hii reli haipitwi na mwingine, ni mzee mwenyewe. Kiuta master naye. Amen.
Line clear.
Simama. Mami, Bwana asifiwe.
Amen.
Uko salama.
Sawa.
Mungu ni mwema. Umetoka Huruma. Huruma mpaka hapa.
Huruma.
Alafu mtu anaishi hapa. Hapa tu anakuja saa hii. Mwingine anaishi hapa juu. Anakuja saa hii. Mwingine anaishi hapa 44. 44 cha redi. Wakwa. Neke. Kioro. Mtu ametoka Huruma anakuja. Sindi. Huruma. Mami, Mungu wa mbinguni nataka nimuombe akurejeshe. Because all you need it is the restoration. I want to tell you something. This is your first Sunday, si ndio? Utakuja hii Sunday, hii yenye umekuja, kuna Sunday ya pili, Sunday ya tatu. Utakuja na ushuhuda unaonekana hivi.
Amen.
Ushuhuda unaonekana. Mama huyu ako na vifaa vya usushi vyote. Ukweli uongo?
Ukweli.
Kila kitu ako nacho. Lakini nyumba ndiyo imebakia. Mimi nakuombea kwa jina la Yesu. Nyumba itapatikana. Hiyo vifungo vyote na dili navyo leo hapa saa hii. Yani hapa ni moto inaenda kuwaka, ingine haijawahi onekana.
Amen.
Ndio hivyo maneno sasa. Akitoka hapa tutakuwa tunaenda kushuka huko, tunateremka huko, tunaenda huko kwingine, we kama sasa udada unaona nywele yake. Dada hauna mzee? Hauna mzee? Hana. Unaishi wapi? Huko Ndindigwa. Ndindigwa. Wewe Chareti. Huyu msichana akirudi hapa Sunday kama hajashuka, nipatie pesa. Ama akuje. Huu ni msushi. Chukua namba hapa. Ukuje usukwe vizuri. Wewe peana fare hapa. Mtoto akuja ashukwe. Sunday akikuja hapa ameng'aa. Maana nini kwa namna hiyo? Alafu mimi nitakupea hela ununue makeup ukipita hivi. Sema amen. Sema amen. Alafu huyu, ona, unaona huyu? Huyu atakununulia dress. Dress ngapi? 2. Sunday best. Sema amen. Sema yes sir. Wacha nitafuta kukununulia kiatu. Na kukununulia kiatu atakuwa mwanaume. Sifa, simama. Unamnunulia viatu. Pia ngapi? Nini ingine? Hivi ndivyo Mungu anakujanga. Suitcase. Kai Mungu wangu. Handbag. Acha niangalie mtu atamnunulia handbag. Mwanaume. Nani? PA. PA anunue handbag. Ona. Ndio hii handbag imefika. Hii ni yako. Sai sai. Sai. Sema amen. PA karibu nunue. Lakini hata hivyo ngapi? Kwa hivyo moja imeshachokea. Baba handbag. Sema yes sir. Amen. Wacha nimalizie watu. Nilikuwa wapi? Where are we? Mungu wa mbinguni amekukumbuka na amekutenda wema kuanzia leo. It is over. It is done in the name of Jesus. Amen. Simama.
Ee Mungu unikumbuke uwe moyo. Hii kidole yako imekuwaje sasa?
Nikugongwa, niligongwa na kiti.
Uligongwa na kiti. Imemaliza muda upi?
Nime siku 2.
Eh?
Iko na siku 2.
Iko na siku 2. Sasa unasikia kutembea ni kama utembee. Kidole gani?
Natembea. Ndio niligongwa na kiti kwa rafiki yangu.
Hii kubwa.
Ikang'oka kucha.
Ikang'oka. My God. Mungu akusaidie na kuonekanie kwa jina la Yesu. Na kuombea tu saa hizi. Baba simama. Father, I thank you and I bless your name. Holy Spirit of God. Bwana asifiwe.
Amina.
Uko salama?
Niko salama, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Safari imeenda ukarudi.
Imeenda salama, nikarudi salama.
Barikiwe.
Amina.
Umetokea pande gani?
Mimi ni mwenyeji wa Sirare.
Mwenyeji wa Sirare.
Ndio.
Sirare imeanza kuonekana pande hii sana eh. Ule mama alikuwa ametoka Sirare. Si ndio? Kuna ametoka Sirare. Lakini Nairobi unakaa wapi?
Niko maeneo ya Ngong Road.
Ngong Road.
Ndio.
Umetoka Ngong Road mpaka hapa.
Nimetoka Ngong mpaka hapa.
Kuna mtu anakaa hapa 44. Ngong Road. Wangapi wamekuwepo Ngong Road? Muona venye ni mbali? Karo, Catherine, si ni mbali? Mke wako ako wapi?
Mama yupo.
Hebu simulia kisanga cha hiyo mguu yako ni nini?
Pastor, siku ile nilikuja hapa kwenye maombi.
Ndio.
Nilikwambia kwamba nitakuwa na safari ya kwenda kumzika shemeji yangu.
Ndio.
Kwa kweli,
Lakini ni hapo harakati nataka kuconfirm kitu. Nilikataa hiyo safari, sikuikataa.
uliniambia nisiende.
Tuendelee, eh? Ndio, wakati mwingine ukija uniambie baba, mimi naenda mahali, nikwambie cancel, uelewe kenye ninasema. Ipo dada nilimwambia asiende, tulikuwa bado 44. Nikamwambia usiende kwenu. Akasema si ni kwetu baba, si ni kwetu. Roho ya mazoea. Akafunga safari akaenda. Alipofika tu hiyo siku, mama yangu, oh, aliingia Enoch aliingia kwao. Kuingia tu akalala, kuamuka macho yamevimba hivi, haoni hata. Kanipigia simu, baba, yale ulinikataza yametokea. Nikamwambia kama kuna macho ingine wayazamishe pia. Babangu samahani, tuendelee. Nilitaka niwaeleze yale, wakisikia nimewaambia maneno wanashika, wanaelewa.
Ni kweli mchungaji ulikataza nisiende safari, lakini nilikwambia kwamba ninaomba niende.
Ndio.
Kilichonikuta ni ajali ya pikipiki saa 7 usiku.
Saa 7 usiku. Jesus Christ. Vaniana sinaganoskina. Pole.
Asante. Isingekuwa maombi, hata mama tuliyekuwa naye mpaka sasa yuko hospitalini.
Hey.
Lakini mimi Mungu alinijalia, niliumia ni goti tu, nilikuruza chini na nikaamka nikiwa mzima.
Piga Yesu makofi mazuri. Ndio.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Libarikiwe jina lake Yesu.
Milele amina.
Mama alikuwa wapi? Mke wako alikuwa wapi yani wakati unapata ajali?
Mama nilimwacha na watoto huku.
Yeye hakwenda.
Mama hakusafiri.
Ina maana angeenda basi mungeraruka nyote.
Ndio maana yake.
Na unajua wamama akianguka tu hawajui hata kujizuia, ni pangaradeshi. Naanguka kabisa. Kwa hivyo mama angeumia zaidi. Yeye angekuwa hospitali. Sema fire.
Fire.
Sasa mimi nataka niongee na wewe bwana nani?
Samson.
Samson. Samsoni ni mtu ambaye Mungu ameweza kumjalia neema. Sema neema.
Neema.
Na Mungu amemjalia neema ya biashara. Sema biashara. Lakini baada ya shetani kuona jinsi ambavyo Mungu amemjalia neema ya biashara, na The devil is a liar. Akamwandama, akamwataka. Baada ya kumwataka, akachukua mali yake pole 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 mpaka imefika pahali the devil is a liar. Mwishowe sasa nimemwahi akiwa anafunga virago na kuelekea nyumbani. Kweli uongo?
Ni kweli, mpango ndio nilikuwa nao.
But akapatana na nabii akamwambia kwamba hakuna nyumbani, unakaa Nairobi. Nimekuja kutangaza kule hawataki ukae, utakaa hapo.
Amen.
Hujanielewa? Na utakaa maisha mazuri kuwaliko.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nikamwambia kwamba hautarudi nyumbani, na ninatangaza tena, hautarudi nyumbani.
Amen.
Haurudi nyumbani. Kuna kamzigo kadogo sana kanakaa kama ile mafuta ya nani? Elisha alimtokea mwanamke akamwambia nikaunga, akamwambia kwamba nipikie nikule, nipikie nifanyeje? Nikule. Sikiliza, Mungu ni mwaminifu, tena ni Mungu wa miujiza. Tuko pamoja.
Amen.
Ninakaona tu kamzigo kadogo ambako umebakisha.
Ni kweli. Ni kweli.
Nakaona tu kadogo. Hako kadogo. Hako kadogo. Baada ya kukuombea kanaenda kulipuka tena.
Amina.
Hiyo kazi inaenda, oh my God. Kumbe waliohudhuria ibada ni watu wa kutoka. Semeni amen.
Amen.
Kupitia hiyo kidogo Mungu anaenda kulipua. But let me talk to you. Sit down. Hebu kaa chini kidogo. Simama. You people, you are sharing the father but mother no.
Yes.
This is what I want to speak to you, both of you. That which yule mchawi anayewapiga ni mmoja. Sababu hataki hiyo boma lenu mkaweze kuinuka, hataki hata kidogo. Ndio maana yeyote anayeinuka anapigwa. Ukweli uongo?
Kweli.
Yoyote, my God, yoyote akijaribu let me tell you sir, saa hizi ungekuwa very far, very far. I'm telling you, in fact you are not supposed to be in Kenya. Hebu mulika hiyo nini pale ingine. Sir, you are not supposed to be in Kenya. You are supposed to be outside the country. Ukiwa unafanya kazi ya jeshi uko nje. Lakini kila wakati, let me tell you my brother, this brother of yours, wakati wote anaweka mipango, hata juangi imepanguliwa saa ngapi. Yaani sasa anaweka mipango, ndio sasa shida zinaingia, shida zinaingia, shida. Sasa ni heri hata asiweke mipango. It is better asiweke mipango. I came to prophesy over your life. One day, one time you remember me. Even if you don't remember me, what I prophesy, you shall remember what I have prophesied over your life, because it is not going to take any time. It is happening in the mighty name of Jesus. And for you to know that I'm speaking something accurate, ninakuombea Mungu atende umuujiza ninauona in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
As soon as possible, nimeitisha transfer. As soon as possible, nimeitisha promotion. Hii promotion ikuje na transfer. From there, God is about to make your life to be bright in the mighty name of Jesus.
Amen.
Ladies and gentlemen, why can't you celebrate Jesus for what he's doing in our midst in the mighty name of Jesus? Shout hallelujah.
Hallelujah.
So, God is working. Alafu Mungu ni mwaminifu. Unajua ajali zilikuwa zinawatafuta nyinyi. Juu hata wewe ninaona kuna mahali umeepuka tu hatari fulani. Yaani kuna kitu ninaona kilikuwa kigutege, and from there the life could be. So kati yenu kulikuwa kunatafutwa mmoja wa kuondoka.
Because anytime mumeapia katika sehemu za kwenu, lazima mtoke na visanga. Lazima. Ukweli uongo, bra?
Ni kweli.
Any moment mumeenda, mkirudi lazima visanga fulani vitendeke. Yaani kwa kweli Mungu wa Israeli, ni nani yule alisema kwamba na tumbo iliyonibeba ilaaniwe? My God. Eh? Yobu baada ya kuteswa, ninakuombea kwa jina la Yesu. Mungu awasaidie. Rudisha microphone hapa nimalizane na brother zako. Sikia. Maanake nataka kumalizia, watu wafanye mikutano. Sikia. God Almighty has come to help you. First, you are not going back to your rural area. Unaenda kuchipuka. Kile walikuwa nazuia, wacha nikuonyeshe kenye walikuwa nazuia. Walikuwa nazuia utajiri wako, sababu wewe ni mtu ambao umeshikashika hela. So na vile umeshikashika hela, ulikuwa ushaiona ule moto na unawaka haraka haraka. Jamaa anaendea vitu, unaendea vitu wapi?
Naendea Sirari.
Sirari unaleta Nairobi. Because naona vitu kama ni vyakula vyakula hivi.
Ni kweli.
Chakula gani?
Kuna mchele, kuna machungwa, kuna parachichi,
Ninaona ukiendea tu vitu.
ndizi.
Sikia, Mungu wa mbinguni ni mwaminifu. God is about to restore you again. Sir, if I be a man of God, of which I am, and I have no doubt, let me give you a very accurate prophecy. Mungu wa mbinguni amenionyesha there was a time ulikuwa unataka kusave hela mpaka ununue gari la pickup so that ujiendeange vitu ulete. Eh?
Pastor, mimi nilikuwa tajiri, sio mtu wa ku.
Malosa libra gadia. Sumufate. Mufate. Sema amen. Sema amen. Nini kwa hapa? Oh, aniangi me. This man, msijali, msijali. And this man was a rich person. Alikuwa na hela, alikuwa na magari, alikuwa na vitu, alikuwa na vitu. Lakini shetani amemnyanyasa. Kuona mwanaume akilia hivi. Uko wapi e Mungu wa Eliya? Uko wapi e Mungu wa Ibrahimu? Uko wapi?
Mawimbi yanataka kuniangamiza,
Sukosuko yaniandama, dhoruba na majaribu havikomi kwangu. Uko wapi? Fanya hima niokoe. Uko wapi e Mungu wangu? Uko wapi Bwana, ni kama umeniacha. Usifiche uso wako e Bwana, usifiche uso niko pako rehema. Dhoruba na majaribu havikomi kwangu. Uko wapi? Fanya hima.
niokoe.
Njoo na mke wako niwaombee.
Vitani mwa
Wakati mwingine natamani heri nife kuliko kuishi kwa nyanyasiko hili. Tatizo langu ni kijana, waniambia tumechoka kukufariji.
Wakati mwingine natamani heri nife kuliko kuishi
Ninyanyasike hivi.
Uko wapi Mungu wa Eliya?
Uko
Uko wapi Mungu wa Ibrahimu? Usifiche uso wako e Bwana, usifiche uso
niko
So I'm going to do this. Nikimaliza kuombea wale, nataka niwaombee. Nikimaliza kuombea, naombea nyinyi. In fact, because you are one family, nikimaliza kuombea hawa naombea hawa, hivyo takuwa nawaita na waombea. Sawa sawa. And I'm coming to this side for 1 minute. Shika tu mkono mke wako. Father, do I have some anointing oil? Unikumbuke Yesu,
Napowazuru wengine naomba unikumbuke,
usinipite Yesu,
Unapowazuru wengine naomba unikumbuke,
unikumbuke,
unikumbuke, unikumbuke
unikumbuke Yesu,
naomba unikumbuke, usinipite,
usinipite, usinipite Yesu,
usinipite, naomba usinipite.
I see 6 kids, watoto 6. Wako wapi watoto wako? Watoto wako ni wangapi mama?
Watoto nilizaa watoto 6, mmoja alifariki, walioko hai ni 5.
Oh. Father, you are the Lord Almighty. Ulisema yote ambayo nitakaye muitania mbinguni utamkumbuka. Huyu mzee alikuwa tajiri, lakini tizama nguvu za giza, mazingaumbwe, uchawi, wale waovu walivyomtesa, walivyomnyanyasa, lakini ulisema kwa harufu ya maji tutachipuka tena. Baba yangu, mimi nakuomba unisaidie, niwe baraka, niwe baraka. Nilikuomba juzi nikiwa mlimani kwamba yeyote atakayeingia mahali hapa akiwa yupo chini upate kumrejesha. Yaani ili kanisa ulifanye faraja kwa kile yote atakayekuja akiwa naumia. Na mimi natangaza Yesu, Yesu wa uzima, Yesu wa urejesho. Huyu mzee amekuja na machozi, amekuja akiumia, amekuja akiwa na maswali mengi, amekuja akiwa na tatizo moyoni mwake, amekuja na mkeo. Tazama wana amani, tazama wana amani, tazama wana amani, tazama wana amani. Lakini Yesu wangu Jehova, unaweza ukawakumbuka, unaweza ukawarejeshea, unaweza ukawarejeshea, unaweza ukawarejeshea. Mizimu hii ikawaondoka, kila aina ya uovu, kila aina ya kuhangaishwa, maroho ya kuhangaishwa. Chia.
Chi.
Chia.
Chi.
Yes, mwachie. Mwachie.
Chi, chi, chi.
Mwachie.
Chi.
Mwachie.
Chi.
Mwachie.
Chi, chi.
Nani? Mwachie.
Chi.
Chia. Name of Jesus. Yes. Mwachie.
Chi.
Mwachie. Kauka mara moja.
Ma.
Mwachie. Achia mwanaume.
Chi.
Achia.
Chi.
Achia.
Achia.
Achia kabisa.
Chi.
Achia. Achia. Nia yako ni gani? Nia yako ni gani? Achia maisha yake.
Achia maisha.
Nia yako ni nani? Wewe nani wewe? Wewe nani? Achia.
Achia.
Achia ufanisi wake. Wewe nani wewe?
Wewe nani? Wewe nani? Zungumza. Father, you are the restorer. Restore the life of this man. Rejesha afya yake. Rejesha amani yake. Rejesha uhai wake.
Rejesha uhai wake.
Rejesha mali zake Yesu.
Rejesha mali zake.
Kama ulikumbuka Ayubu, kumbuka huyu my father.
Kumbuka.
Kumbuka na kukamata wewe mchawi na kuangamiza uliyemwangamiza na kuteka na kila kitu chako katika jina la Yesu.
Kumbuka. Jesus. Jesus name. Tekwa nyara. Jesus.
Natangaza huyu si wako tena. Huyu si wako tena. Mali zake si zako tena. Achia kabisa.
Chia.
Lose her body. Lose her soul.
Loose.
Lose her wealth.
Loose.
Hey, achia mali zake.
Chia maisha yake.
Mwachie kabisa.
Chia, chia, chia.
Mwachie tena kabisa.
Chia, chia, chia.
Chomeka ngamia.
Chomeka.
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 Achia kabisa.
Achia, achia.
Father, restoration and let it be permanent.
Jesus.
Father, heal him. Ponya kabisa kila sehemu. Ponya. Hey, my Father. Moto juu yake.
Moto.
Mtu mmoja aseme fire.
Fire.
Sema moto.
Moto.
Sema moto.
Moto.
Sema moto.
Moto.
Sema moto.
Moto.
Unajua huyu mzee brother, kulikuwa na nia mbaya juu ya huyu brother wako. Maana kile Mungu amenionyesha nikiwa namuombea, huyu mzee alikuwa arudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani wamkamate. Alafu baada tu ya dakika kidogo, maana kuna pepo limeingia katika familia yenu linachukua watu wenu ghafla. Yaani bila tu hata nini, unashtukia tu mtu ameenda. Sasa huyu alikuwa afike nyumbani after 1 week, 2 weeks, 2.5. Si mnajua ninapoona hiyo maneno ya kifo ni hatari sana. Zinatendeka haraka sana. Si mnajua? Father, nimekatana na yeyote anayetaka kuteka maisha yake. Wamemteka, wamemwangamiza, wamemnyanyasa kila kitu. Lakini katika jina la Yesu nimetangaza uhai, nimetangaza kuishi tena, nimetangaza awe salama.
Uhai tele tele. Kuishi salama kabisa.
Nimekurejeshea afya yako mwanadamu, nimekurejeshea amani yako mwanadamu.
Rejeshia amani tele tele.
Upokee urejesho tena,
Pokea urejesho.
upokee urejesho tena,
Pokea urejesho.
ulindwe na kukabidhi stamina ya hela tena, na kukabidhi stamina ya biashara tena.
Ulinde.
Utamiliki mbele zao na utafanikiwa tena.
Utafanikiwa tena.
Chipuka, hautalia tena, in the name of Jesus.
Chipuka tena. Hautalia tena. Jesus.
Wacha, wacha. Siama chozi yangu. Wamewaangamiza kabisa, wamewaangamiza, wametaka kuwaua, mujifie bure, lakini katika jina la Yesu
Ni wewe wajua
rejeshwa tena, murejeshwe tena, hamtalia tena, hamtangamia tena, mtakaa vizuri. The mighty name of Jesus.
Jesus name.
ni wewe
Jesus.
wajua siri ya chozi ya ni wewe,
Jesus.
Pata pumziko.
ni wewe wajua
Kujeni. Father Holy Ghost.
siri ya
Hoshianana niene.
chozi haya ni wewe
Huyu ako mbali sana, mumwache tu atarudi.
wajua
Ako mbali sana.
siri ya machozi haya
Mubebe huyu Mumweke pale pamoja na mke wake, muweke tu pale. Weka mke wake pale, weka. Mubebe vizuri, unajua kuna maumivu eh. So, Enoch, saidiane hapa. Saidiane